Naomba niseme hadharani, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda asili. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame. Huu ni mpango wa siri, wana uratibu, na kwamba huko wanakopita au huo mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha. Wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania. Naomba niwatahadharishe Watanzania, hawa hawajafikia katika level hizo, hawajafikia katika ubinafsi wa viongozi wanaoratibu jambo hili. Hili ni jambo la hatari. Chadema na wenyewe wapo watakao kufa katika hili, lakini wenzetu wengine hawana familia hapa Tanzania. Tushindane kwa hoja. Kwa hiyo mnaochangia tone kwa tone, mnachangia kwenda kununua virusi vya Ebola ili waje waviingize Tanzania. Kwa hiyo ili bakuli linalopita na watakapopita watakuwa wanaomba hela, ili fedha hizo wameshakubaliana na watu kwamba kazi hii tunao uwezo wa kufanya. Ikifika mwezi wa 9 nchi nzima itakuwa watu wanaumwa Ebola, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kupiga kura, na washangilie kwamba tumezuia uchaguzi. Hili ni jambo la hatari sana, na sisi tumeamua, na hasa mimi nimeamua kulisema hadharani kwamba wenzetu wana mpango mbaya katika taifa letu kwa makusudi kabisa na masilahi yao, wanapanga mipango michafu ya kuiangamiza Tanzania. Hoja ya kitoto, hoja ya nadharia ambayo haiwezi kutekelezwa, eti no reform no election. Reform zimefanyika, uchaguzi utafanyika. Eti tuna nguvu ya umma, tutazuia uchaguzi. Ni ndoto unaota. Hakuna uchaguzi unaoweza kuzuia, labda uchaguzi wa familia yako tu. Kama ana ukoo pale kwao, anaweza kuzuia uchaguzi wa ukoo, lakini sio uchaguzi uliopo kwa mujibu wa katiba na sheria. Rais atakaa miaka 5, wabunge watakaa miaka 5, madiwani watakaa miaka 5. Wewe unataka kutuambia nini? Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania. Wamejidanganya baada ya kukaa katika chama chao, baada ya kupasuana katika uchaguzi wa ndani, wana mgawanyiko mkubwa. Wengi wanataka kugombea udiwani, wengi wanataka viti maalum, wengi wanataka ubunge. Kwa hiyo hoja hii bwana mkubwa anaisimamia yeye kama yeye, lakini nina ushahidi mkubwa, na mimi kila nikisema wananifuata inbox, wanasema endelea kusema, tunataka kwenda kwenye uchaguzi. Wameona mambo yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hawawezi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM kupata 98% imewapa hofu, wanaogopa kuingiza timu uwanjani. Sio tarehe 8, naongelea uchaguzi. Hawataki uchaguzi ufanyike kwa sababu wanajua watashindwa. Hawajajiandaa na uchaguzi, Hawa wana mgawanyiko mkubwa ndani ya chama chao, kwa hiyo wanaona ni bora tusiende kwenye uchaguzi, tutapata aibu. Na mimi niwapongeze Watanzania kwa imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi.